Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zari Boss Lady wa kujiita Zari Nation. Timu Zari the Boss Lady wa kujiita Zari Nation wameweza bwana kutia neno pia kwenye issue ya Hamisa kuweza kufanyiwa bonge la surprise siku ya jana na Aziz Ki, siku ya mama duniani. Hamisa bwana hajazaa na Aziz Ki, lakini ndio hivyo Aziz Ki anamjali na kumpenda na kuthamini na kwa kujua kwamba yeye ni mama pia, so anahitaji kuspoiliwa. Sasa kitu ambacho kimeleta maoni tofauti tofauti ya watu, timu Hamisa wanadai kwamba Hamisa anatamba na bwana wakati Vanessa anatamba na mama mkwe. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema Vanessa anatamba na mama mkwe fake. Sasa timu Zari wao wamekuja na kusema kwamba Aziz Ki amefanya hivi kwa sababu ameona mama yake na Vanessa design kama wanafanya vitu vya kumuumiza Hamisa. Kwa hivyo kuonesha kwamba yeye bwana yuko upande wa Hamisa, ameamua kumspoil Hamisa. Umenipata vizuri? Timu Zari wanasema hivyo kwamba Hamisa amefanyiwa hivi na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki kaona mzazi mwenzake Vanessa yupo karibu sana na mama yake Aziz Ki. Kwa hivyo ni kama Hamisa atajihisi vibaya. Kwa hivyo Aziz Ki akaamua kumspoil Hamisa ili kumwaminisha kwamba mimi nipo na wewe kivyovyote vile na nakupenda sana wewe. Vanessa na mama wewe waache tu. Ambapo timu Zari Boss Lady wanasema kwamba it's just the matter of time, kwamba ni swala la muda tu, and I'm sure na niko na uhakika she forced him, kwamba Hamisa ndo kamlazimisha Aziz Ki afanye hivyo because the baby mama and the mother-in-law wishes, kwamba Hamisa kamlazimisha kufanya hivyo Aziz Ki kwa sababu ya zile kutakiana heri siku ya mama duniani, baby mama wa Aziz Ki Vanessa na mama mkwe mamake Aziz Ki. Okay. Kwa hivyo kumbe sio Aziz Ki kafanya ili Hamisa asijisikie vibaya, bali yani wanasema Aziz Ki amefanya ili Hamisa asijisikie vibaya kwa sababu Hamisa pia alimlazimisha Aziz Ki kufanya hivyo. Haya jamani, so hayo ni mawazo. Huyu akaja akasema kwamba huyu hujinunulia vitu na shape yake hiyo imekuwa kama ya huyu akaja akasema pia kwamba amekopi nywele za Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba by the way shape imeenda wapi jamani?